Sawa, tunapoanza safari yetu ya hekima katika Kumbukumbu la Torati sura za 9 hadi 11, nataka nikueleze hadithi niliyokusikia kuhusu mwalimu mbadala wa shule miaka mingi iliyopita huko West Virginia. Alipangiwa darasa lililokuwa na watoto wasiotulia kwa siku kadhaa, na hatimaye katika moja ya siku hizo wavulana walikuwa wamevuka mipaka mara nyingi sana, na ikatolewa ile padle ya mbao. Sawa, darasa lilishikilia pumzi zao wakati mwalimu alipoongoza mvulana huyu, kiongozi huyu, nje kwenye korido. Lakini kwa sababu yoyote ile, mwalimu aliamua kumfundisha mvulana huyu somo kwa njia isiyo ya kawaida. Alipiga magoti kando ya kijana huyu na kusema, sikiliza, sitakupiga makofi. Nitajipiga mguu, na nitakapofanya hivyo, nataka usikie sauti yako ikipiga kelele kwa nguvu kadri uwezavyo. Naam. Mwalimu alichechemea kurudi darasani na kuishia kupata heshima kubwa kutoka kwa wanafunzi wake. Na mvulana huyo ambaye alistahili kupiga kasia alijifunza kwamba neema haikustahili. Sawa, hiyo inakuwa moja ya masomo makuu mawili ambayo Musa atawafundisha Waisraeli sasa wanapojitayarisha kuingia katika nchi ya ahadi. Somo la kwanza ni hili: neema ya Mungu ni zawadi isiyostahili. La kwanza ni hili: neema ya Mungu ni zawadi isiyostahili. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 inaanza na Musa akizungumza hapa katika mstari wa 1. Sikia enyi Waisraeli, mnapaswa kuvuka Yordani leo. Basi jua leo kwamba yule anayevuka mbele yenu kama moto wa kuteketeza ni Bwana Mungu wenu. Ataharibu mataifa na kuwashinda mbele yenu. Sasa kile anachosema Musa baadaye kinanifanya nifikirie kwamba kuna dhana inayokuwa katika kambi kwamba watu hawa kwa namna fulani wanastahili baraka za Bwana. Hivyo Musa anasema hapa katika mstari wa 4, usiseme moyoni mwako baada ya Bwana Mungu wako kuwatoa mbele yako, ni kwa sababu ya haki yangu kwamba Bwana amenileta kuimiliki nchi hii. Tena hapa katika mstari wa 6, Bwana Mungu wenu hakupatii nchi hii mzuri kuimiliki kwa sababu ya haki yenu, maana ninyi ni watu wenye ugumu wa moyo. Na anaongeza katika mstari wa 7, tangu siku mlipotoka katika nchi ya Misri mmekuwa waasi dhidi ya Bwana. Kwa maneno mengine anasema unastahili kuchukuliwa nje kwenye korido na kupigwa makofi ambayo hutawahi kusahau. Lakini katika mistari hii inayofuata Musa anawakumbusha watu wa Israeli kuhusu uasi wao dhidi ya neno la Mungu. Hatimaye neema ya Mungu. Hapa katika mstari wa 23 Musa anasema hivi, hamkuamini Bwana wala kutii sauti yake. Hapa katika mstari wa 24, mmeasi dhidi ya Bwana tangu siku nilipowajua. Namaanisha, ukifikiria kwamba Musa anawapa makofi ya maneno hapa, utakuwa sahihi kabisa. Na kwa sababu nzuri sana. Musa anaendelea sasa katika sura ya 10 kuwaambia watu kwamba alirudi juu ya mlima ili Mungu aweze kuandika tena amri 10 kwenye vibao vya mawe. Unakumbuka kwamba vibao vya awali vilikuwa vimeharibiwa. Ninapenda kile Musa anasema hapa katika mstari wa 5. Kisha nikaelekea chini kutoka kwenye mlima na kuweka vibao kwenye sanduku nililofanya, na hapo viko kama Bwana alivyoniamuru. Unajua hii inatufundisha nini? Mungu hakuacha watu wake. Hakuwaondoa pia. Na Musa anataka wajifunze tena somo kwamba neema ya Mungu kwao ilikuwa haistahili kabisa. Na unajua wapendwa, hiyo ni kweli hata leo. Mtume Paulo anaandika kwa waamini wa Agano Jipya katika Tito sura ya 3, hapo katika mstari wa 3, kwamba sisi wenyewe tulikuwa wapumbavu, lakini wakati wema na upendo wa Mungu Mwokozi wetu ulipodhihirika, alituokoa, sio kwa sababu tulikuwa wapumbavu, bali kwa sababu tulikuwa wapumbavu ya kazi zilizofanywa na sisi katika haki, lakini kulingana na rehema yake mwenyewe, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tuweze kuwa warithi kulingana na tumaini la uzima wa milele. Niwaambie, historia yako na yangu inathibitisha mara kwa mara kwamba neema haiwezi kupatikana kwa juhudi. Inatolewa kama zawadi kwa wale ambao kwa imani wanamtumaini Yesu Kristo pekee. Naweza kukuuliza, je, umepokea zawadi ya msamaha wake kwa neema pekee? Sasa usielewe vibaya. Kama umepokea neema ya Mungu, unataka kutii.
neno la Mungu. Na hii ni somo kubwa la pili lililosisitizwa kupitia sehemu nyingine ya sura ya 10 na kuendelea hadi sura ya 11 hapa. Na hapa kuna somo. Maisha ya utiifu ni zawadi yetu kwa Mungu. Sikiliza kile Musa anasema hapa katika sura ya 10 na mstari wa 12. Bwana Mungu wako anahitaji nini kutoka kwako? Lakini kumcha Bwana Mungu wako, kutembea katika njia zake zote, kumpenda, kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote, na kushika amri na sheria za Bwana. Unaona, huwezi kufafanua zaidi ya hivi. Tunadhihirisha upendo wetu kwa Mungu kwa kumtii. Tunamshukuru kwa zawadi yake kwetu kwa kurudisha utiifu kwake. Na Musa anarudia somo hili kwa njia tofauti tofauti katika sura ya 11. Kwa mfano, anasema hapa katika mstari wa 1, basi unapaswa kumpenda Bwana Mungu wako na kushika amri zake daima. Musa anawakumbusha watu kuhusu kuokolewa kutoka Misri na upendo wa Mungu kwao. Hapa chini katika mstari wa 8, Musa ataunganisha kwa kuwakumbusha kwamba kumtii Mungu ni jibu lao kwa neema ya Mungu. Basi unapaswa kushika amri yote niliyokuamuru leo. Sasa Israeli wanawezaje kujua kwamba wanamtii Bwana? Je, kuna aina yoyote ya ishara au mfumo wa onyo kwamba, unajua, watapelekwa nje kwenye korido kwa ajili ya kupigwa? Ndiyo, kweli. Angalia mstari wa 13. Ikiwa kweli mtatii amri zangu za kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa moyo wenu wote na kwa nafsi yenu yote, atatoa mvua kwa ajili ya nchi yenu katika msimu wake. Basi hapo umepata nchi iliyoahidiwa itabarikiwa kwa mvua ikiwa wanamtii Bwana. Sasa nini kinatokea ikiwa watamgeukia Bwana? Mstari wa 17 unatupa jibu. Hasira ya Bwana itawaka dhidi yenu na atazifunga mbingu ili kutakuwa na mvua. Ninapenda hivyo. Kuna mfumo huu wa onyo wa mapema kutoka kwa Mungu, na tutauona huu ukichezwa kwa njia tunaposafiri kupitia Agano la Kale. Wakati mvua haitanyesha, tutajua kwamba Israeli hawajampenda Bwana kwa kutii. Mungu anawakaribisha akiwakumbusha watubu. Sasa hapa katika mstari wa 18 hadi mstari wa 25, Musa anarudia maagizo kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ya kushika kwa bidii amri zote za Mungu. Kumtii kutawapa mvua kwa ajili ya mazao yao. Anasema hapa, anasoma, atawapa ushindi dhidi ya mataifa ya adui. Kisha katika mstari wa 26 hadi 32, Bwana anawaamuru Israeli kukagua na kuimarisha agano lao naye pamoja na baraka zake zote kwa ajili ya kutii na laana hizi kwa ajili ya kutotii. Urenewal huu utatokea katika eneo lililotengwa mara watakapofika katika nchi, na tutauona huu ukitokea tunapofika katika Yoshua sura ya 8. Sasa, je, haya yote yana umuhimu kwa muumini wa Agano Jipya leo? Kabisa. Agano Jipya linafanya iwe wazi kwamba neema ya Mungu ni zawadi. Huwezi kuipata kwa juhudi, hustahili, ndiyo maana inaitwa neema. Agano Jipya pia linafundisha kwamba kutii kwetu kwa Bwana ni ushahidi kwamba kweli tunampenda. Sisi ni mali yake. Tunataka kumfurahisha. Unajua, masaa machache kabla ya kwenda msalabani, Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 mstari wa 15, ikiwa mnanipenda mtashika amri zangu. Sasa hatutampenda na kumtii kwa ukamilifu. Tunamkosea kila siku. Lakini ingawa hatumtii kwa ukamilifu, hiyo itakuwa kipaumbele chetu. Wapenzi, mwalimu huyo wa shule alifundisha somo muhimu na Yesu ametuchukulia adhabu yetu. Kila tunachoweza kufanya ni kujibu kwa heshima, kumsifu na upendo. Hivyo na tumpenda leo, tumpate kumtii leo. Vizuri, hadi safari yetu ya hekima ijayo, pamoja na neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote.
Amina.